Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Zuchu watu bwana bado wako naye sana Zuchu. Zuchu bana bado watu wako naye sana. Sana yani, ukisikia sana yani ni sana. Bado watu wako na Zuchu sana yani. Na hapa bwana kuna video ambayo imeweza kupostiwa Zuchu licha kwamba Mange Kimambi anamwambia Zuchu kwamba yeye bwana atakuja tu kupigwa matukio na ataondoka kwa Diamond Platnumz licha ya sasa hivi kujifanya kang'ang'ania kweli kweli, lakini Zuchu anasema mimi sing'ang'anii. Diamond Platnumz sio mtoto mdogo eti nimemwekea bastola kichwani eti oh kuwa na mimi, hakuna kuwa na mwanamke mwingine, hakuna marufuku kuniacha. Anasema yeye sio hajafanya hivyo. Anasema yeye anaenda kwa Diamond Platnumz pale ambapo anahitajika kwenda kwa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz atakapomhitaji ndo atakapoenda kwake, na hajipeleki tu mwenyewe kusema oh mimi nimeamka asubuhi au usiku huu asivyo ni jioni nibebe gari yangu niweke mafuta niende kwa Diamond Platnumz. Zuchu anasema anaenda kwake pale ambapo anahitajika, lakini pia anasema yeye unapomuona yuko na mwanaume sio kwamba eti anamng'ang'ania, ni wanang'ang'aniana. Yani wote wanang'ang'aniana, ndio maana wako pamoja. Unaona bwana, Zuchu anasema hata kama Diamond Platnumz akisema muache leo, yeye sio kwamba ataona kitu cha ajabu, kwa sababu hatakuwa wa kwanza kuachika. Anasema wameng'oka pale visiki, wameng'oka wadada wazuri, wameng'oka wadada wenye mashepu yao, kina Zari, kina Tanasha, kina Hamisa. Leo ikuwa yeye. Unaona bwana, kwa Zuchu yuko tayari kwa lolote, lakini anasema kikubwa ambacho kimemfanya awe pale ni mapenzi ambayo anampatia Diamond Platnumz, viuno vya Zanzibar ambavyo Zuchu anampatia Diamond Platnumz. So kuna video hapa bwana imeweza kupostiwa ya viuno ambavyo Zuchu anakuwa anavizungumzia ambavyo anampatia Diamond Platnumz. Hebu nadhani tuviangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza kuona hapo hivyo viuno ambavyo Zuchu anampatia Diamond Platnumz. Yakaja akasema jamani, tumwambie ukweli au tumwache, maana inaonekana dada anatamba na bwana. Yakaja akasema kwani Marioo yuko wapi jamani, ndo kaanzisha haya yote maugomvi. Yakaja akasema kama ingelikuwa kukata kiuno ndo kumtunza mume, basi wanenguaji wote wangelikuwa ndani ya ndoa. Yakaja akasema kwamba hiki cha unyago kipo pote pote. Anasema kwamba kile cha twanga pepeta sio cha kitandani jamani. Walioalikwa wanavijua hivi viuno. Anasema kwamba mngemchamba kidogo kidogo jamani, sijui maana gani huyu. Lakini huyu hapa anamaanisha kwamba viuno vile vya unyagoni sio viuno vya twanga pepeta. Viuno vya unyagoni ni viuno ambavyo mtu anaweza kuvikatika akiwa kitandani, lakini vile vya twanga pepeta ni hawawezi kufanya vitu kitandani. Wengi wanasemaga hivyo kwamba wale wachezaji bwana wakata viuno kweli kweli, usije ukajidanganya kwamba huyu pia atakuwa ni fundi hata kitandani. Hapana, unaweza kumkuta mwingine anakizungusha kweli kweli akiwa peke yake, lakini kitandani ni zero. Yakaja akasema kiuno jamani kipo. Yakaja akasema kwamba nasikia Mange Kimambi amesema ni msagaji. Yakaja akasema kwamba hajui kucheza. Anasema kwamba anasemaje? Anasema makalio yamenywea kama mkate uliotiwa kwenye chai. Anasema wacha nicheke mie. Yakaja akasema hasada wewe, najua ni heta tu. Yakaja akasema kwamba ila anayajua mauno. Yakaja akasema kwamba huyo akiachana na Diamond Platnumz ndo kashapotea, awe tu king'ang'anizi. Unaona bwana, so watu wanamwambia hivyo kwamba Zuchu akiachana na Diamond Platnumz ndo ameshapotea.
Kwa hiyo inabidi tu awe king'ang'anizi, kwa sababu kwamba mtamuona uso au utakavyoshuka pindi atakapoachwa. Yakaja akasema kwamba anajua kukatika ila sura hana, utadhani dume jike. Yakaja akasema ila dhambi nyie, na hicho kisura chake yote kayataka akubaliwe na Diamond Platnumz. Do. Yakaja akasema kwamba Tanasha aliambiwa akiwa bedroom ni mgumu na kiuno hakina, kwamba na kiuno si hodari. Anasema kwamba lakini waliachana. Sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba wakomeshe Zuchu wangu. Anasema kwamba nakuamini kama bwana unaye na unatamba naye. Yakaja akasema Zuchu, huu muda wako, na kwa Diamond Platnumz hujaenda kupoteza muda, wewe na malengo yako. Muda ukifika kama kuachwa utaachika, ila zidisha juhudi, wakae kimya, ulichonacho wewe wengine hawana. Enjoy dazu wangu kwa Diamond Platnumz. Yakaja akasema sema Diamond ni muhuni sana isee. Miaka miwili anajipigia tu halafu kuoa haoi. Oya Romy Jones, Babu Tale, Baba Levo, mwambieni Diamond Platnumz amuoe huyu binti jamani, la sivyo atakuja kuichoma hata ile nyumba. Yakaja akasema anasema tulikubaliana mauno ayamtulize mwanaume, mbona jamani mmetugeuka sasa? Yakaja akasema kwamba anasema hebu tupishe huko. Kana tuchafua tu kabaya, tambo nyingi, king'ang'anizi, utaachwa tu wewe. Nice. Yawa mwingine pia akaja akasema kwamba waliopita pia walikuwa wanajua kukata hayo mauno. Yakaja akasema yani bora tu angezungusha kichwa tungeelewa, sio hivyo vinanili vyake. Yakaja akasema kupambania mwanaume hata mia ya mahari hajatoa ni changamoto kweli kweli. Yakaja akasema tayari Mange Kimambi kule kashabutua. Sasa wewe itabaki kuwa Yakaja akasema kwamba hizi ndio gololi za mdako. Yakaja akasema sura ya mjomba kiuno cha shangazi. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, hii nayo ni kasheshe jamani. Mwanaume anakupiga matukio wewe lakini bado unang'ang'ania. Do, mambo ni mazito kweli kweli. Kila kitu ni moto. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.